Kwa sasa sijui ninaenda wapi.
Okay, sawa, usijali.
Na wewe rafiki yake, tabia ya kuchukua mtoto na mbembeleza.
Kwa hiyo mimi namsingizia.
Haiwezekani. Haiwezekani hata mara moja.
Ina maana shemeji naye yuko wapi?
Mimi sijui.
Unafukia tu. Sio umetumwa wewe kula. Toka hapa.
Sikiliza, sikiliza.
Naziona hizi nguo nilizozileta hapa. Nataka ufue zote hizi zima, yaani umalize kuzifua.
Kwa hiyo wewe kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Sikiliza nikwambie Siwema, nimesema hivi, usikanyaje kwenye nyumba mpaka utakapomleta mtoto wangu. Mtoto yuko wapi?
Yaani mimi ndo Siwema. Hamna kitakachoharibika.
Nakukutaga jikoni upo unapika unaunguaga.
Aisee, pole sana ndugu yangu.
Ile hela uliyopewa na shemeji kwa
Mariam sijampata.
Unasemaje?
Ila babake Mariam alifariki mimi nikiwa bado na mimba ndogo sana.
Naombeni mnisamehe sana. Mume wangu.
Atoke akanitafutie mtoto wangu, akimleta mtoto hapa tunaweza tukaongea.
Najua sio vizuri mimi kuondoka na kukuacha peke yako. Aliyekuwa unahitaji mapenzi ya mama. Mwanangu. Mimi ndo mama yako Mariam.
Ifuatayo ni sheria inafuata mkondo wake. Haimaanishi ni wa kwake au si wa kwake.
Ni Mariam.